Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba tunajua kipo pale Cairo nchini Misri, na leo kilicheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Wadi Degla ya pale nchini Misri inayoshiriki ligi kuu ya Egypt Premier League, na kimeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Kibu Dennis Prosper pamoja na Eliu Mpanzu Kibisa Wala. Kipindi cha kwanza Simba alipata bao kupitia kwa Steve Desse Mukwala, lakini alikuwa ameotea na goli hilo likafutwa, lakini wakaenda mapumziko milango ikiwa bado ni migumu. Mabao yote haya mawili yamefungwa ndani ya kipindi cha pili cha mchezo, ambapo baada ya kurejea kipindi cha pili mwalimu kocha Fadlu Davids aliweza kufanya mabadiliko na kumtoa Steve Desse Mukwala na nafasi yake ikachukuliwa na Jonathan Sowah. Kwenye kikosi ambacho kilianza cha mnyama Simba, tumeona mara ya pili hii anamtumia Ladack Chasambi kama mlinzi wa kulia, wakimwamini ipasavyo. Huyu tunajua asili yake ni winga ya pembeni, anaweza kucheza kulia ama kushoto, lakini kwa sasa hivi kwenye mchezo huu wa pili mfululizo kule pre-season tunamuona mwalimu Fadlu Davids akimtumia kama beki wa kulia, ili hali kuna wachezaji ambao wanacheza hiyo nafasi hii, kuonyesha kwamba mchezaji huyu anaaminiwa kwamba anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja uwanjani. Kikosi cha Simba kinatarajiwa kurejea nchini hapa nyumbani Tanzania mwishoni wa mwezi huu wa 8 kwa ajili ya maandalizi ya tamasha lao la Simba Day ambacho kilele chake ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tutaenda kushuhudia na wataenda kucheza mchezo wa kirafiki. Wataenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Polisi Kenya ambao ndio mabingwa wa FKF Premier League, mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya kwa msimu uliomalizika.